Sikutokana na nishapita na wengi, kwa hiyo
Mimi binafsi ulinikwaza kama mwanaume.
Na wewe ni mbwa. Sio shenzi tu.
Hakuna mwanamke anaweza akasurvive kwenye dunia bila mwanaume. Nataka nizungumze tena ni kibibilia. Tuache upumbavu. Biblia inasema mwanamke mpumbavu anajenga nyumba, mwanamke mpumbavu anaibomoa. Mwanamke ni mjenzi. Kwa hiyo ndoa nyingi, familia nyingi, haijalishi ni vipi, mimi nataka kuja kwenye Bible. Kwa sababu unapoingia kwenye ndoa, nazungumza na zile ndoa ambazo zilienda kwenye kanisani, wakaenda wakasema Mungu karibu kwenye ndoa yetu, uhusike, bariki hii ndoa. Nazungumza na hao. Una uwezo wa kusimama na Methali 14 unapoingia kwenye ndoa kwamba Mungu nipe hekima namna ya kuijenga nyumba na kuijenga ndoa na sio kuibomoa. Wanaume, ndio maana Mungu alianza na mfumo dume. Halafu niseme na wanawake, sikiliza nikwambie, wanawake, heshimu mwanaume, heshimu wanaume. Mimi hata okay, tusije kibibilia, nakuja kawaida kabisa. Mimi mama yangu, namshukuru Yesu kwa ajili ya mama yangu. Na ninachojua mamangu alianza kunifundisha. Niliolewa nikiwa na miaka 18. Mimi nafunga ndoa na huyu na G na miaka 18. Mpaka mchungaji akawa anajiuliza maswali. Hizo picha si ziko kwenye nani yangu?
Nataka nikujulishe kwamba kiumbe anayeitwa single mother ni sumu katika jamii. Awamu ya kwanza nimekwambia ni mkosi, ni laana. Lakini leo nataka nikujulishe kwamba ni sumu. Mkeo au binti yako mweke mbali sana na kiumbe anayeitwa single mother or single parent whatever. Yaani vyovyote vile yule ambaye kazaa na hayuko kwa mwanamume, haishi na mwanamume. Huangalia shamba kalinunua. Utaona huko mbele akiwa analeta chakula toka mbali, anaangalia shamba analinunua, anawafanyia nguo nzuri mume wake na watu wa nyumbani mwake. Uone kama atakuwa na kiburi. Huyo mwanamke kama duniani nasema hayupo, basi njoo umuone mke wangu. Kama dunia unasema mwanamke wa aina hiyo hayupo, hawezi akawa anafanya kila kitu yote hayo, njoo muone mke wangu. Yaani mimi hizi nguo zote unazoziona nimevaa hapa, yeye ndo ananunua vitambaa, yeye ndo anayeshona, yeye chakula ndani, yeye ndo anaye. Lakini njoo uone bonge la adabu, bonge la heshima, bonge la ustahimilivu, bonge la uvumilivu. Bila shaka wote mnafahamu Mungu alivyoruhusu mabaya kwenye maisha yetu. Ni umeingia tayari. Uliharibuje? Moja, A, ulikuwa karibu na washauri wabaya. B, haukutimiza majukumu ya mwanamke anavyotakiwa kuyatimiza. Majukumu yepi? Moja ni hii katika Yeremia 31 mstari wa 32. Hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume. Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo. Sasa nimesoma komenti zenu katika topic zilizopita nilizogusia single mother na baadhi ya vitu ambavyo single mothers mmevilalamikia. Wengi hamjakiri katika maeneo ambayo mnajua kweli ni udhaifu wenu, lakini mpo ambao mmelalamikia baadhi ya vitu ambavyo kikweli vikitazamwa juu juu, vikitazamwa kwa haraka haraka, mna haki sana ya kuvilalamikia vitu hivi, na mara nyingi huwa ndo mnavilalamikia mkikutana wenyewe malaya malaya na wenye viburi. Nataka ufahamu single mothers or single parents, vyovyote ilivyo, ni kwamba mmejifika hapo kwa vitu vikubwa viwili. Moja ni umalaya, ukiruka njia. Mbili ni kiburi. Vitu hivi viwili vikubwa. Sasa Mara nyingi mtu mara ya mara na mwenye kiburi huwa hawezi kuchunguza upande wake karibu kiasi gani, anaanza kutafutiza kwingine. Baadhi ya malalamiko yenu haya ni sahihi sana, ni sahihi sana, lakini msingi wa uharibifu ni wewe mwanamke. Msingi wa uharibifu ni wewe mwanamke, hutakwepa lawama. Baadhi ya malalamiko yenu ni, mchungaji, unasemaje kuhusiana na pengine mwanaume ni malaya na kuletea mpaka wanawake ndani, tutaishi naye hivyo hivyo? Kuna wanawake walevi, ananuka, anajinyea, anajikojolea, linakuja tumo, yani ni halina busara, linaongea lolote, tutaishi nao tu hao? Kuna wanawake wanaume washirikina ambao wakati mwingine hutaka hata kukutoa kafara, tutaishi nao tu hivyo? Kuna wanawake ni wakoro, ni wanatufuatia tu vitu tudogo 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 tudogo, yani unakuwa umetingwa, amekutinga kidogo tu hapa, kabwatuka, kakasirika, anataka karibu kila kitu kaende alipotaka, kakaa alipotaka, mlalamishi, mtu wa kunung'unika, mtu asiyeridhika, anayeona ni kama always ni kama alikosea kukuoa wewe, hata ufanyeje haridhiki. Nitaenda kukujulisha ni kwa namna gani umehusika wewe kukutana na mwanaume wa aina hiyo. Huyo kwa kipande kikubwa kwa wengi wenu mmepewa wa kufanana na yeye. Yaani ili wewe Mungu akunyoshe kwa kiburi fulani ulichokuwa nacho, ilazimika kwa kiburi fulani au malaya fulani, ilazimika Mungu aliache hilo li mwanaume, aliache likengeushwe hivyo, likengeuke hivyo. Na wewe katika harakati za kumtengeneza mwanaume huyo, kanuni za kumtengeneza mwanaume huyo, hapo ndo ungeurudia sasa ule uwanamke, mwanamke alivyotakiwa kuwa. Ungeweza kumtengeneza huyo sklepa mwenzio. Jambo la pili, kuna wanaume wanakimbia familia. Tutafanyaje? Tutawachukuaje? Tumekubali yote wanayotufanyia, lakini bado wanazikimbia familia. Na at the end of the day tunakuja kuitwa single mothers. Nitaenda kujibu. Wakati mwingine wengine mmesema kuna roho ya kurithi. Ni kurithi tu, unakuta hutaki, mwanaume hataki, lakini kwao kuisha kuaga hivyo. Roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Yaani ukiona tabia fulani inaendelea, si mtu amerithi. Acheni kudanganya na upumbavu huu. Si swala la kurithi, ni swala la huyu ana makundi ya aina gani, ana marafiki wa aina gani, ana vipaumbele gani kwenye maisha yake. Otherwise wanadamu wote sisi tungekuwa na hali za hovyo sana, tungekuwa tukiangalia tu familia zetu zilikuwa za aina gani, pasingekuwa na mageuzi yoyote. Msiwe mnarahisisha vitu kwa sababu ya kushindwa, basi unaanza kuweka kakitu kokote ili ka anyway, ni wahubiri hawa washirikina, wahubiri washirikina hawa kwa sehemu kubwa ndio ambao wameleta hivi vitu vya mikosi, laana. Mimi natamka mikosi, laana inayosababishwa na matendo yako. Laana haimpati mtu pasipo sababu. Maanake ukishakuwa na sababu baada ya dhambi, baada ya makosa, kinachofuata ni laana. Ila sio kwamba unapata laana, sio kwamba unapata laana kwa sababu kuna mtu alilaaniwa, kuna mtu alikosea. Hapana. Imeandikwa katika Biblia, baba hata kula ndimu mtoto asikie ganzi ya meno, na huo ndio ukweli. Otherwise hata kina Mbarikiwa sisi tungekuwa duni sana, dhaifu sana, kama koo zetu na familia zetu zilivyo. Mchungaji, unasemaje kuhusiana na wanaume wanaoendeshwa na familia zao au mama zao, wifi zao, shemeji zao, kaka zao, wifi mtu wa wadogo wa kike au wadogo wa kiume wa mwanaume? Yote hayo pana mapungufu ambayo kiukweli huwa yanasababisha mwanamke wakati mwingine uzalendo umshinde, aweze kutoka Katika familia. Lakini nataka nirudi ni kwa namna gani mwanamke ambaye at the end of the day umekuwa single mother, either ulizalishwa kabla hata haujaolewa na haujawahipo hata kuolewa, ama uliolewa kabisa. Yote mawili nimekwambia yamesababishwa na vitu viwili, umalaya na kiburi. Umalaya na kiburi ambavyo vyote viwili vinatokana na asilimia kubwa aina ya makundi na marafiki. Single mothers si wazuri wa kuwa karibu na mtu mkali ama mchungaji ama kanisa ambalo ni wakali. Yaani ni watu mnaopenda uhuru, hampendi kuchungwa, yani almaarufu kutawaliwa. Lakini kuhakikishie kwamba usipotawaliwa na mtu mwema mwenye nia njema, unatawaliwa na mtu mbaya mwenye makusudi mabaya. Mwanadamu hauwezi ukaishi peke yako ukajifanyia kila unalolitaka. Kama uniamini, nenda kakae katikati ya barabara ndio unalolitaka. Nenda kajisaidie katikati ya barabara ndio unalolitaka. Utajikuta katika hali yoyote kuna vitu ambavyo unafanya kwa namna ambayo ina faida kwa wengi, inatakiwa kwa wengi. Kwa yale wakati mwingine anasema mimi najishia peke yangu, najishia ninavyotaka, nina uhuru. Huna uhuru kenge wewe. Huna uhuru malaya wewe. Huna uhuru mwenye kiburi wewe. Huo sio uhuru. Sema umechagua vya kuheshimu, pa kuheshimu kwa sababu ya vitu fulani unavyotaka uvitimilize wakati fulani. Kuna kitu umeambiwa ni raha. Hakuna uhuru wala hakuna heshima unayoipata wala hakuna raha unayoipata. Mupo hata ambao mnayosema kwamba mimi hata mwanaume si kutoshelezwa, ninatumia si, kuna vitu sasa hivi mnatumia, si mnaita matango, si mnaita mabomba, kujichua, kujizini. Thamani ya mke, mme, binadamu, nimewatangazia mara kadhaa, sio mahusiano ya zinaa, kulala pamoja. Thamani ya mwanamke, mwanaume ni kwa kiasi gani mnaweza mkajenga familia ama mkaijenga jamii kwa kushirikiana. Ni kwa kiasi gani mwanamke, mwanaume atafanya kitu fulani, mwanamke atafanya kitu fulani. Heshima ya mwanaume na mwanamke ni ushirikiano wa kuijenga jamii, ambao ndicho cha kwanza Mungu aliwaumba. Alimuumba mtu mke na mtu mume. Hata ile mnayoita nguvu za kiume, rudi, Mungu alipoumba mwanamume kwa mara ya kwanza, nguvu za kiume zilikuwa uwezo wa kusimamia bustani na kuilima. Haikuwa ni huku kuzini, wakati wewe mwenyewe zimeshapitamo magari ya kila aina, ng'ombe za kila aina, barabara imeshakuwa na mashimo, mishimo mikubwa. Mwisho wa siku unakuja kuanza kuhangaika na hao wengine, unaanza sio halina nguvu za kiume. Acha hiyo sio tafsiri ya kinachoitwa nguvu za kiume. Ama sivyo umeathirika na mihabari ya masingle mothers, ya mimbwambwa, mimalaya inayosema sijui mwanaume mulale mara 10, mara 3, mara 2, arudie mara 10. Hakuna mwanaume utamheshimu we malaya wewe. Hakuna mwanaume utamheshimu kwa sababu ya anachofanya kitandani. Asili ya mwanaume kuheshimika ni uwezo mzuri wa kusimamia mambo. Huyo kimbia wewe, atakuja mwingine atakuwa na heshima kubwa sana. Kimbia wewe, isipokuwa na yenyewe yameweuka sasa umetaani, kwa sababu sasa yamechanganywa na mambo mengi na taarifa nyingi na wanawake vinavyohadisia mambo mengi kwenye mitandao.
Na wenyewe sasa inaanza kuhangaika, niwe na uume mkubwa, niwe narudia mara 10 mara 20. Hakuna mwanaume, hakuna mwanamke, hakuna jamii itakuheshimu kwa sababu ya umbwa huo unaofanya. Mmedanganywa nyie mbwa nyie. Nawapaga majina haya kwa sababu mmeiga akili za mbwa, mnajidanganya. Hadhi ya mwanaume na kimwanamke, na wewe ukitaka mwanamume kabisa, na wewe simama kwenye wajibu wako wa usaidizi, usaidizi wa usimamizi bora, uzalishaji bora ambao kimsingi unaanza wewe ukiwa peke yako, ukiwa peke yako unaishi. Sasa kwa bahati mbaya dini za sasa zinahubiri masuala ya miujiza na bahati bahati, yani hazihubiri kanuni. Ndio maana hata kibinti kukua, kwa mfano mimi na mabinti akina Betha hapa, akina Ana, ingawa Ana anakuwa na mambo mengi sana kwenye familia yao kwao kule, lakini kama akina Betha wamenunua uwanja bado ni binti, amenunua uwanja bado ni binti, ni binti, wanajitegemea kwa kila kitu. Yani kama unakwenda unamuoa binti ambaye atakuwa karibu na wewe kwa ajili ya kuendesha kuboresha mambo katika jamii. Anajiendesha, ni msaada, ni tegemeo kwa watu wengi waliopo kanisani hapa Mbeya, wengi walioko kwenye matawi kwingine, ni mtegemeo hata wakati mwingine hata kwao, ingawa wakati fulani walio kumkataa kwa sababu ya hii imani, lakini kuna mara sasa hivi kuna mara wao wanamuona ni kama ni wa muhimu, kama sio wote basi mmoja, wawili, watatu, humuona hivyo. Huyu akienda kwa utaratibu mzuri akaja kuolewa, ambako kimsingi kwa mimi sehemu kubwa asilimia 98 ya walioolewa 99 wakiwa mikononi mwangu walienda kwa watu sahihi sana. Kwa na hizi nikiwa hai, akija kuolewa huyu binti ataolewa sehemu ambayo hata kuja kujuta, na wataanzia hapo kuwa na hatua yenye maana. Sasa yote haya ambayo yametajwa hapa, kwanza jiulize, unayejiita single mother ulizalishwa kabla ya kuolewa, hata hujawahi kuolewa au baadaye ukaja kuolewa, ama umekuja kuzalishwa ukiwa kwenye ndoa? Kwa nini baadaye ukaja kuwa na mwanaume ambaye ni malaya? Ingawa wengi wenu mliolewa na mwanaume ambaye tayari ni malaya, ni mlevi, hashikiki, mshirikina, mkoloni. Mpo wengine ambao wanaume wanakimbia familia, wanaume wana roho ya kurithi, mnasema hivyo, wanaume wanaendesha na mama zao na ndugu zao. Sababu ya kwanza ulikurupuka. Sababu ya kwanza ulikurupuka. Aidha ulisukumwa na vimakundi na marafiki, ukajikuta tu umekuwa na mahusiano mwanaume wewe umeolewa na huyo, au uliona ni kama umri unaenda, baadaye ukaamua kuvamia yoyote kikubwa anapumua. Kimsingi watu ambao Mungu anawapenda sana, fuatilia vizuri, alikuwa wapi watoto ama walikuwa wanachelewa kuoa, ama na wanawake anaweza kusema kuolewa. Angalia kina Musa walioa na miaka mingapi? Akina Ibrahim walikuja kuzaa na miaka mingapi? Kina Isaka, kina Yakobo. Sehemu kubwa watu ambao walimpenda Mungu ama Mungu alikuwa na makusudi nao, alikuwa anaweka mazingira magumu ya kuolewa haraka ama kuzaa mapema, ama hata anaweka mazingira magumu ya kutofikiwa na wanaume. Lakini sasa kwa sababu nyie mshauri si neno la Mungu, si Biblia, ni hao wachungaji malaya wanaoshinda wanaombea watu makanisani kwamba uliyechelewa kuolewa pita mbele. Hata alijifunzi Mungu aliyekuzuia usiolewe mapema. Kwa nini? Aidha kuna sehemu uliharibika sana, nataka kutengenezana kabla hujaingia kwenye ndoa, au Mungu ana kazi na wewe kabla hujaingia kwenye ndoa, kiasi hata utakapokuwa unaingia kwenye hiyo ndoa, utaingia kwenye ndoa ambayo Mungu atakuwa anataka iende ikaboreshe hatua ulizokuwa nazo. Lakini kwa kipande kikubwa mnaingia kwenye ndoa kwa misukumo.
Mwisho wa siku unamrahisishia yoyote, unamfakamia yoyote, unamkubali yoyote, na ndio maana unaenda kukutana yoyote. Kwa nini? Kwa sababu ukifanya uchunguzi wa kutosha kabla ya kuingia kwenye ndoa, ukajumlisha na kuomba. Mara nyingi haya naongea ni kama kwa mtu ambaye unaweza ukawa tayari mshauri liwe neno la Mungu, wewe ndo. Lakini wewe ambaye unadhani tu nadharia hizi, semina hizi, mafundisho hizi, fafanuzi za kwenye mitandao zitakufanya uwe mwema, kuna kitu kinachoitwa neema ya Mungu. Paulo anasema neema ya Mungu pamoja na mimi. Yaani kuna mahala wewe unakuwa play part yako sawasawa ya kuomba, ya ibada, ya marafiki, ya ushauri, alafu baada ya hapo yale maombi na lifestyle yako imeshawishi neema ya Mungu. Mungu mwenyewe awe sasa na kusaidia na kufanya maeneo usiyoweza kufanya, akusaidie uchunguzi usioweza kufanya. Na mara nyingi uchunguzi wa kimungu hauhitaji papara, hauhitaji tu hicho mnachoita sio nimeota ndoto, nimejua huyu mwanaume ni salama, utalia, utaumia. Imeandikwa yaliyofunuliwa kwetu ni yetu sisi na watoto wetu, lakini yaliyo sirini ni ya Mungu. Mpaka ujue yote yaliyofunuliwa unahitaji umakini, utulivu na utayari wa kupokea jibu la aina yoyote. Mupo wanawake mliwahi kuona wanaume wenu fulani kuna walakini fulani, lakini mlijitupika hivyo hivyo mkisema atabadilikaga mbele, na kumbe ile ilikuwa ni alamu ya usiingie, ana mabaya kuliko haya uliyoyaona. Atabadilika sana kwa haya uliyoyaona ya mwanzo, haya kabla hujaingia. Huu ni msingi wa mengi mabaya atakuja kukufanyia. Sababu ya kwanza hiyo, wanawake mlikurupuka wengi ambao mmekuja kuingia kwa wanaume ambao ndio mnasema si walevi, malaya, washirikina, wamerithi, sijui wakoloni. Mlikurupuka. Rudini kuona wazazi wetu na hata akina sisi wakoro. Ndio maana mpaka kanisani wanalea mabinti hivyo waingie kwenye ndoa hivyo. Rudi kaone sisi wakoro. Mimi nilikaa miaka 5 sijaoa, ila nishatia nia kutaka kuoa. Nilikutana na mabinti zaidi ya watatu, wanne, mwingine kabisa nitoa na kishika uchumba, baadaye kupita huku na huku na huku nikakutana na taarifa fulani, nikamwambia we binti, kuna jambo hili. Akasema hapana. Ikabidi mwisho wa siku aseme kama utaoa mimi nitapinga, nitakuchafua. Mimi niliamua kuahirisha kutokuja kuahirisha kuoa ili sije akanichafua, ikaonekana niliwahi kuchumbia binti nikamwacha. Si nikachafua isiwe kwa sababu nilikuwa na tuhela hela. Kwa hiyo ikaonekana nimetumia tuhela na kanafasi niko nako kuchezea mabinti hata kama ni kwa kuwatongoza tu. Baadaye kaja kulipuka yeye mwenyewe akakosea, akatuma message fulani alikuwa anatuma kwa mtu fulani, ikaja kwangu, ndipo nikamwambia sasa ukija kunichafua awamu hii ukasema sijui ameniacha mimi, nitaonyesha message hii. Ndo akasema kwa kweli kwa hapo sina ujanja, kila la heri kaka, uko mbele uendako. Mwisho wa siku nikaja kuoa mke wangu huyu niliye naye, nikamuoa kwa kuangalia mpaka wazazi wake. Wazazi wake ni wa aina gani? Sasa wakati mwingine unaolewa na kimwanaume, rudi nyuma. Ndio maana Biblia katika Yeremia 6:16 inasema simameni katika njia kuu, yaangalieni mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema, nanyi mkaenende katika njia hiyo, ndipo mtajipatia raha nafsini mwenu. Lakini ninyi mlisema hatutaki. Sasa sisi akina sisi sehemu kubwa tumepita katika njia hiyo. Mimi mke wangu nimemuoa mpaka kwa kuangalia wazazi wake ni wa aina gani, wana moyo gani. Nikaona mama yake ni mtu anampenda Mungu, baba yake ni mtu ambaye hana ugomvi na mtu, ni mtu moyo umenyoka. Nilipomaliza hayo, nilichunguza yeye, nilipigia simu marafiki zake, majirani zake, ndugu wa karibu. Binti moja akasema, kumbe wanaume waoaji wanachambua kama mchicha. Hao ndo wanaume ambao hutajuta. Hutajuta. Lakini wewe mwenyewe una sifa gani? Una maisha gani? Una tabia gani?
Sasa wengi wenu mpaka hapa mnachojua mlikurupuka. Ungetulia, baadhi ya unayolalamikia leo ungeyajua mapema. Aidha ungeingia ukiwa umeshajipanga kwamba naenda kukabiliana nayo vipi, ama ungejiepusha mapema. Kuchelewa kuolewa, kuchelewa kuzaa kusinge kufanya ukurupuke. Ungeliangalia kusudi la Mungu la milele. Ana makusudi gani na wewe? Nirudie tena kukwambia, wengi ambao Mungu alikuwa na kazi nao, kwa kujua au kwa kutokujua, walichelewa sana kuoa, walichelewa sana kuolewa, hata kama alipoolewa walichelewa sana kuzaa. Wanampenda Mungu, wana sifa njema kwa Mungu. Kamuone Isaka, kamuone akina Nuhu wanapozaliwa, akawaone yani watu wote wema, akina Ibrahim, Isaka, Yakobo, Yusufu, Musa, Daudi. Si, utaona wote ni ilipita miaka mingi ndipo walikuja kuoa, na baadhi ilipita miaka mingi ndipo walipokuja kuzaa. Ila ambayo mara nyingi unaonaga watu wanaokuwa wamejitisha sana kwa mambo mema huwa wanachelewaga sana kuzaa. Hata kama atazaa, mimba yake atakuwa bed rest, itakuwa ni haitakiwi ainame, afanyaje, ya mateso, mara mimba zitatoka mara kwa mara na nini, vitu vingine. Anyway, sehemu kubwa tangu vizazi na vizazi wanao control dunia ni waovu. Sisi watu wa haki si tunamwachia Mungu. Kwa hiyo sehemu kubwa tunaomuita shetani ni watu waovu. Kuna vitu vingi, si mapepo yale from nowhere. Ni kweli kuna sehemu 1% 2% ni Mungu anazuia ili amtumie mtu huyu, lakini 98% ni watu waovu hufanya vya kufanya, hasa wakati huu wa sasa teknolojia hufanya vya kufanya ili kuwa discourage watu wengine wasiwe wema, wasipite njia za kiheshima, za kiubinadamu, zikiwemo za ndoa ambayo wazazi wa pande zote mbili na kanisa wanakuwepo. Kwa unakuta baada ya ndoa hiyo kuna vitu wanafanya. Sio uchawi ule wa kijijini, sio uchawi wa kijijini, nahakikishia. Mzungu ndiye anayetoroga hasa wa Afrika na kuleta uharibifu mkubwa kwenye miili yetu, na kwa kuwa alishatutwisha akili ya kwamba wachawi, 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 kwa sisi tunabaki tunalaumiana, lakini hii ni mipango ya watu. Hivi wanakunywa na soda, wanacheka na kucheka hivi, utawakuta wanapanga na waisha seti mipango, waishaweka na watu wao mahali, watu tu kabisa. Sasa haya sitaki nikuchanganye naye, lakini vyovyote vile ni watu kama watu, ni shetani kama shetani, ni Mungu ameruhusu. Ulihitaji kutumia kuchelewa kwako kuolewa, kuchelewa kwako kuzaa, ukutumie kujitoa sana kwa Mungu na kuwa mtu fulani mwenye alama kubwa sana kwa namna unavyokuwa umejitoa kwa Mungu. Hapo kwa sehemu kubwa utakuja kuingia kwenye ndoa sio kama bahati. Utaingia kwenye ndoa kwa mipango ya adabu mno. Utamkuta mwanaume ambaye atajiwekea mkataba na mipaka mwenyewe kwamba tu nikija kuvuka hapa, nikija kuvuka hapa, nikija kuvuka hapa. Kwa hiyo utakuta hata utakapokuwa unaishi kwenye ndoa unasoma tu ule mkataba. Wengi mnaishi kufanya mkataba ni dhambi, wazungu hawana Mungu, ujui hata wewe huwezi ukaolewa isipokuwa mwanaume amekuahidi vitu fulani kwamba hiki nitafanya, hiki sitafanya. Ila wenzetu huyaandika, huyaweka kwenye namna ambayo ukikiuka tu yala anasema sitaki upumbavu. Kwa hiyo mkataba ni kitu, ni makubaliano ambayo katika maeneo yote ya maisha yako utayahitaji. Cha kwanza, ulikurupuka. Nadhani hapa umeshajiona ulipokurupuka. Cha pili, wewe ambaye tayari ulikuwa umeshaolewa, ulikuwa na urafiki na washauri wabaya ambao kwa sehemu kubwa ni single mothers, au ambao kwenye ndoa zao tayari ni single mother wajao. Ni single mother wajao, yani tayari wenyewe wameshajivuruga, wameshaacha ndoa. Wanajua tu saa yoyote mimi nitaachika hapa, ama tayari kinachepuka, ni kimalaya tayari, yani tayari vina ugomvi wa kila aina na kikorofi chenyewe.
Hao ndio marafiki. Ndio maana katika clip yangu ya kwanza nimeonya sana usiwe na urafiki na single mothers ama urafiki na wanawake wa aina yoyote. Urafiki wako ziwe kazi, urafiki wako yawe maombi, iwe ibada. Na hapa naongea hili kwamba nikiwa nafahamu single mothers, unaweza ukaja kupata mwanaume bora sana, unaweza ukaja kupata mwanaume bora ukiwa na watoto hivyo hivyo, lakini usiwe barabarani na winda yoyote na kuvalia mavazi yoyote ili ikiwezekana kuona kumwambia matatizo ya mwanaume aliyekuwa amepita. Irudie asili ya uumbaji wa Mungu, piga mzigo, ila sio kwa vimaneno hivi, niko huru, ni sina mwanaume, niko huru. No, kwa sababu nipo kwa ajili ya ufalme, kwa ajili ya ubinadamu wa kweli. Piga mzigo, piga kazi, muombe Mungu, fanya ibada, vaa kwa kujisitiri, elekea kwa Mungu. Heshima ya mtu haipingiki, ipo katika mahusiano ya watu wa nia moja na mwelekeo mmoja, na kwa kipande kubwa Mungu ameweka mahusiano hayo kati ya mwanaume na mwanamke ili kubebeana mzigo. Kwa ukweli wa kwamba pengine tu lazima uje uwe na rafiki wa kike ndo mnaingia kusagana, mnaingia kwenye ushoga. Upo unayeweza ukawa toashi, ukawa kwa ajili ya Mungu tu umeamua hivyo, sawa. Lakini pale inapokuwa kuna haja ya mahusiano, umefikia hapo mahusiano ama kufanya kazi na watu wawili watatu wa nia moja, mara nyingi inakuwa rahisi sana kufanya kazi na mwanamke na mtu wa jinsia tofauti, kwa sababu Mungu alisema hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Pana sehemu ya mwanzo wa mwingiliano wa kina sana mtakavyokuwa pamoja kwa mambo mengi. Pana msingi, lakini mliingiaje? Hoja ni mliingiaje? Sasa hapa hoja ninayoongea hapa hasa ni umeingia tayari, uliharibuje? Moja, A, ulikuwa karibu na washauri wabaya. B, haukutimiza majukumu ya mwanamke anavyotakiwa kuyatimiza. Majukumu yepi? Moja ni hii katika Yeremia 31 mstari wa 32. Hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume. Hii nina hakika hukutimiza vigezo vya kumlinda mwanamume. Hukutimiza kwa sababu pia namna ulivyoingia, uliingia wakati ni golikipa ama umeweza mambo ndio, lakini una kakiburi hivi, yani ni si mtu, kwa sababu unapoolewa ni unatiisha sehemu ya uhuru wako. Sasa hautakuwa na uhuru ule, unatisha sehemu ya mamlaka yako, hautakuwa na mamlaka ile. Mamlaka hiyo itakuja kurudi. Kwa mfano mwanaume kabisa huwezi ukamheshimu kama Sarai alivyomheshimu mume wake, akawa anaendelea kukukanyaga tu, kukuumiza tu, hapana. Wanaume wengi huanza kunywa pombe, wanaume wengi huanza kuvuta sigara, kuvuta bangi, huanza kuwa washikiki kwa wanawake huko nje, kwa sababu wamevurugwa na kiburi ama na namna ambavyo mwanamke ana behave ndani ya nyumba. Hebu nikusomea haya uone kama uliyafanya. Kuna wanawake mnaweza mkatimiza wajibu wa mke mwema, mwanamke anayepaswa kuwa mke, mnaweza mkatimiza. Lakini once unapoanza kuwa na kiuwezo fulani, kwanza unakuwa rafiki sana na masingle mothers wetu wenye viburi, kwa wanakupandikiza kiburi, kwa unakuwa na kiburi kwa kujua au kwa kutokujua. Mbili, unakuwa na mvuto, unaanza kutokewa na mara ya mara mbwa nyingi za barabarani. Kwa zinavyokutokea unaanza kupimanisha, unaziona mbwa hizi zingine zinaumbwa mkubwa kuliko mmeo, kwa sababu naye unaanza kumuona kama mbwa. Kwa hiyo mara nyingi hapa ndipo wanaume wengi huwa na ukoro ni fulani hata wa kuzuia, ikiwezekana usifanye kazi zako binafsi, ama hata kama unafanya na kuwekea limit, hui na uwanja mpana, kwa sababu tangu mnaoana au tangu unaanza kufanya hizo kazi ambazo ni za ambazo zingefanya uwe mke mwema, mke kabisa unayetakiwa kuwa, unakuwa umezungukwa, anakuwa anaona vitu vingine zaidi ya kazi, aina ya marafiki, aina ya tabia fulani, anaona zinafanana sana na masingle mother wajao. Yani asilimia kubwa ya masingle mother walianzaga hivi, wakaja kuwa masingle mother, wakakimbiwa na waume zao, ama wakaolewa mwanamke mwingine, ama mume akaanza kulewa, anajikojolea, anajinyea, anapiga mke, anafanya vituko ndani. Lakini sehemu kubwa wanawake, sehemu kubwa tatizo liko kwenu. Hebu ona kama unaweza ukapray hii party, ukaipray hii party sawa sawa. Wewe ni mwanamke wa aina hii. Usiangalie kwanza uwezo huyu mwanamke asema ndio, angalia pia tabia, heshima, namna ambavyo akiwa na uwezo alikuwa anafanya mumewe ndiye aheshimiwe. Sehemu kubwa huku tunakokwenda, na hususan kwamba mafundisho mahubiri kama ya kina sisi hayapenyi kwenye jamii, na akipenya mnatufunga, mnatumia mamlaka kutufunga kwamba tunatukana matusi. Ukweli huku mbele tunakokwenda ndoa nyingi hazita survive. Lakini nyuma tulikotoka, akina mama walikuwa na ujinga fulani, lakini ujinga ule ndio uliofanya wakae kwenye ndoa na waume zao mpaka uzeeni. Sababu ndo kama akina Sarai, anapelekwa mpaka kwa Farao, anakabidhiwa, anasema huyu ni dada yangu, lala naye. Farao anamwacha, anarudi anasema bwana wangu Ibrahimu. Yaani anatumikishwa na wanatoka kwenye nchi yenye kila kitu, anasema twende kwenye nchi isiyojulikana, anamwita bwana wangu Ibrahim. Ibrahim anashindwa kuzaa, ye mwenyewe Sarai anasema zaa tu basi na binti yoyote hapa. Anazaa na yule binti anaanza kumdharau Sara. Bado Sara kwa Ibrahim anasema bwana wangu Ibrahim. Ndivyo alivyokuwa hata wazazi wetu. Mimi nimekulia, mama yangu sasa hivi ana miaka 84. Ilikuwa hata afuge chochote, afanye biashara yoyote, mzee at any time anaweza akachukua vyote na mama akaendelea kuishi kwenye hiyo ndoa. Alikuwa anasema tu ngufuira bana, nitafia watoto. Nyie viruka njia nyie, ambavyo masikio yenu yanasikia mkiwa kwenye chungu, mnaiweza hiyo au utumwa? Hapana. Sasa haujawa utumwa from nowhere, style ulioingia. Biblia, neno la Mungu, haikuwa mshauri wako. Na ukinisikia leo hivi, rudi kwenye clip iliyopita, mwishoni nimesema ushauri wangu nenda uwe wa aina gani. Imeshindikana hapa, njoo tu uwe karibu na mimi katika ibada. Popote pale duniani wako watu tumeendelea kuwalea na wanafanya ibada kwa njia ya mtandao. Uwe mvumilivu, tuna nguvu chache ya kupokea simu na nguvu chache ya kukuelekeza, lakini ukishindwa kabisa, kila tunapofanya ibada kila siku ya Mungu, Jumatatu mpaka Jumamosi ni usiku naanzaga kuhubiri, uhakikishe upo. Tutakuunganisha kwenye mtandao ambao tutakuwa tunakuona na unatuona na unatoa ushuhuda kwenye magrupu yetu, umeanza kufanyia kazi nini na nini. Lakini jua kitabu hiki kisemavyo, mke mwema ni nani awezaye kumpata? Mithali 31 kuanzia mstari wa 10 mpaka mwisho. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani, Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa mapato, hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufi ya kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Ujione kama we ni huyo. Unajiona kama we ni huyo hapa. Huangalia shamba kalinunua. Utaona huku mbele akiwa analeta chakula toka mbali, anaangalia shamba analinunua, anawafanyia nguo nzuri mume wake na watu wa nyumbani mwake. Uone kama atakuwa na kiburi. Huyo mwanamke kama duniani nasema hayupo, basi njoo muone mke wangu. Kama dunia unasema mwanamke wa aina hiyo hayupo, hawezi akawa anafanya kila kitu yote hayo, njoo muone mke wangu. Yaani mimi hizi nguo zote unazoziona nimevaa hapa, yeye ndo ananunua vitambaa, yeye ndo anayeshona, yeye chakula ndani, yeye ndo anaye. Lakini njoo uone bonge la adabu, bonge la heshima, bonge la ustahimilivu, bonge la uvumilivu. Bila shaka wote mnafahamu Mungu alivyoruhusu mabaya kwenye maisha yetu.